Barabara, ahlan wa sahlan wa marhaba, popote ulipo mtazamaji, ni fahari tena gaya kujumuika nawe kwenye kipindi hiki cha siasa KUTV Maamuzi 2017, kipindi kinachoangazia siasa za humu nchini. Kumbuka kwamba Wakenya wanajiandaa kurejea kwenye debe kuweza kumchagua rais, na kwa mujibu wa IEBC ni kwamba katika kinyang'anyiro hiki huenda tukawa na Raila na Uhuru Kenyatta, lakini waniaji wengine kama vile Ekuru Aukot wamepinga hayo wakisema kwamba wanafaa kuwa wanane. Kwa hivyo ili kuweza kuweka paruanja haya yote, leo hii tunaye Mheshimiwa John Sakwa Bunyasi ambaye atakuwa anatusaidia kuelewa siasa za humu nchini. Na Mheshimiwa John Sakwa Bunyasi ni mbunge wa eneo bunge la Nambale na hii ni hatamu yake ya pili. Awali yote naitwa Okello Kevin. Kwa kumgeukia tu mheshimiwa, shukran sana na karibu.
Asante sana Bwana Kela.
Naam. Congratulations mheshimiwa. Si rahisi sana kuchaguliwa mara ya pili, huwa ni vigumu sana.
Asante, asante. Ndiyo, ni kazi, ni kazi kabisa.
Naam.
Asante sana, asante na asante kabisa.
Pongezi sana. Karibu kwenye studio.
Mi na furaha tele kuwa hapa leo tena, na natumaini tuna mengi ya kusema.
Naam. Naam. Sasa mheshimiwa, mahakama ya juu ama Supreme Court Ijumaa iliyopita iliamua kwamba Wakenya waweze kurejea kwenye debe katika kinyang'anyiro cha urais. Na IEBC juzi ikatangaza kwamba tarehe mwafaka ni tarehe 17, lakini baadaye siku iliyofuata NASA, viongozi wa NASA wakatangaza kwamba hatukubaliana na tarehe hiyo, kwamba hatukushauriwa, we were not consulted. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na tarehe, na tarehe ni ipi mwafaka ambayo, kumbuka kwamba tuna siku 60?
Ndiyo, ugumu wa tarehe 17 ilikuwa kwamba mwenyekiti wa IEBC ama halmashauri ya IEBC hawakuwasiliana kushauriana kutosha na washikadau wakiwamo NASA na NASA. Jua hii ni kura ambayo inatokana na uamuzi wa koti ambao koti ilipata kwamba kulikuwa na matatizo mengi ambayo lazima irekebishwa kabla ya kura ifuatayo, na hiyo kura sasa ndio hiyo wanapanga tarehe. Na watu wa NASA walitumaini kwamba kwa sababu ya hayo IEBC ingalikaa chini nao iseme hivi ndivyo vitu nataka turekebishe ama tuweke kwenye mpango wetu kabla ya tarehe ya kura, na vinawezekana tukivifanya hivi na vile mpaka tarehe 17 tutakuwa tayari.
Naam.
Walipotoa tu tayari tarehe ya 17 bila hayo mashauriano, watu wa NASA walihofia kwamba itawezaje kuwa yale makosa mengi ambayo yalipatikana itakuwa imesharekebishwa kabla ya tarehe 17, na ndio wakapinga tarehe 17. Haikuwa kwamba wana tarehe fulani mioni mwao, ilikuwa ni kwamba inawezekanaje kwamba hawa wanaweza kuwa tayari tarehe 17 na hakuna haja ya kwenda kwa kura tarehe kama hiyo kama hajakuwa tayari, na baada ya kura tuwe tena upingamizi turudi kotini, kwa sababu kulingana na sheria yetu kikatiba inawezekana pia matokeo hayo kura pia yanaweza kupingwa kotini na hao hao ambao walienda ama na wale wengine ambao hawakwenda kotini. Kwa hivyo mashauriano yameendelea. Leo sijapata yale ambayo walizungumza, lakini bayana ya mambo ya kuzungumza ilikuwa ni kwamba ni matayarisho gani umefanya nyinyi IEBC kama halmashauri kujitayarisha kwa hiyo tarehe ambayo mngetaka tarehe 17. Na la mwisho ni kwamba hiyo tarehe 17 ilionekana kwamba waziri ambaye anasimamia upande wa elimu alisema wasipofanya tarehe 17 itashikana na tarehe za kufanya mtihani wa primary na secondary schools.
Naam.
Na wakasema hiyo ndio tarehe, wakimaliza hapo wanafunzi wanaweza wakaendelea. Lakini wajua hiyo sio hiyo sababu nzuri, kwa sababu kulingana na katiba lazima kura ifanywe ndani ya siku 60. Hiyo ndio katiba na hatuwezi kuibadilisha.
Naam.
Lakini tarehe ya shule ya kufanya examination za shule hiyo naweza kubadilisha, ingawa labda kuna logistics ambayo itawasumbua kidogo, lakini kitu ambayo inawezekana.
Naam.
Na tena baada ya mtihani wana karibu mwezi mzima, karibu miezi miwili mizima ya likizo, kwa sababu wana nafasi ya kutosha.
Naam. Naam.
Lakini nadhani kwamba sasa wamekaa pamoja, natumaini kwamba wamesikizana kwa majadiliano ambayo imekuwako leo asubuhi.
Naam. Alafu mheshimiwa, jambo jingine ni kwamba NASA has made several demands, kwamba NASA imetoa matakwa kadhaa ambayo lazima IEBC itimize. Mojawapo ni kwamba there must be a fresh voter, nini, audit of voters register, kwamba ile sajili ya wapiga kura iweze kukaguliwa ama kupitiwa upya.
Je, unadhani kwamba kuna muda wa kufanya haya yote? Na vile vile NASA imesema kwamba lazima returning officers wapya waweze kutangazwa na majina yao kuchapishwa kwenye gazeti la kiserikali. Je, unadhani kwamba kuna muda wa kufanya haya yote?
Yote inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu register yetu iko is electronic database, na sio kitu ya kufanya kwa kila laini, kwa kila jina la mtu. This is done kupitia kwa software ambayo itaonyesha ni wangapi ni watu ambao hawako, dead people kwa mfano, ni wangapi ambapo si wa Kenya, ni wangapi ambapo wamesajiliwa kwenye vituo ambavyo haviko, kwa sababu najua vituo vinajulikana, lakini tumegundua kupitia kwa hii kesi kotini kwamba kuna watu wengine waliopigia kura kwenye vituo ambavyo IEBC yenyewe haijatuambia viliingiaje, ikawaje wameandikishwa. Vitu kama hivyo wanaweza kuvitoa. Hiyo sio kitu ambayo inachukua siku nyingi, siku chache tu kuifanya.
Naam.
La pili ni kwamba upande wa IEBC, hii mambo ya returning officers, unajua IEBC inatumia constituency electronic, I mean, electoral coordinators wao. Kwa hivyo inawezekana kwamba wanaweza kuwachanganya kwa njia tofauti wao watu wapya.
Naam.
Hiyo si kitu ngumu, si lazima returning officers wao watu ambao wameajiri. Ni watu ambao watasajiliwa na IEBC yenyewe kufanya kazi hiyo ya returning officers. Kwa mfano yule ambayo sisi tulikuwa naye Nambale ni mtu coordinator ambaye alitoka Baringo, constituency moja ya Baringo.
Naam.
Inawezekana kwamba tutapata mwingine kutoka Siaya ama kutoka Kericho ama kutoka pale pengine popote.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inawezekana. Ugumu tu ni kwamba, na hiyo ndio inaleta changamoto, ni kwamba wale ambao walihusika kwenye mchezo wa kubadilisha matokeo ya kura si vizuri warudishwe tena kule kule walikuwako, na kama wamepatikana labda watoe kando, waweke watu wengine.
Naam.
No, wana huo uwezo.
Naam.
Cha muhimu ni kwamba wawe na nia ya kuifanya.
Naam.
Nadhani watarekebisha. Yote yawezekana. Hayo sione kuna kama tatizo. Na la mwisho ni kwamba hayo demands, haya matakwa ambayo imependekezwa na NASA haitokani tu kwa sababu wanajua IEBC wanasema kwa mfano huyu hatutaki afanye ama yule hatutaki afanye.
Naam. Naam.
Ni watu ambao walitajwa kwenye returns, kwenye documents ambazo ziko kotini sasa. That's public information. Nimesikia wanajubilee wakasema inawezekanaje kwamba wananasa ndio wanasema hatutaki fulani, hatutaki fulani. Sio tu kutotaka mtu kwa sababu humtaki, ni kwa sababu ametajwa kwenye documents za koti kwamba alihusika kwenye huo uchafu ambao ulikuwa wa kura. Kwa hivyo it's natural hao watolewe bila kujali ni nani, ni wa wapi. Hapana, hiyo sio hilo si swala sahihi.
Naam.
Lilipo ni kwamba hao wametajwa kwenye documents za kotini na wanangojwa kupelekwa kwenye they're going to be charged. Kwa sababu hiyo waliomba, koti yenyewe iliomba kwamba DPP iingilie, iangalie.
Naam.
Wakipata hawana makosa yote wataachiliwa, lakini inaonekana prima facie case, inaonekana kwamba wanaweza kuwa wana makosa.
Naam.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuwarudisha tena wasimamie kura.
Naam. Na kuhusu hilo swala la mabadiliko kwenye IEBC, juzi mwenyekiti wa IEBC ametaja jopo jipya ama timu mpya ambayo inafaa kuandaa huu uchaguzi ambao unakuja, lakini wanajubilee wamesema kwamba hatukubaliana na hayo majina, wanasema kwamba hayo ni majina ya watu wa NASA. Je, mtazamo wako ni upi kuhusu hayo?
Sasa hapa kuna changamoto kubwa sana kwa sababu watu wameanza sasa kuangalia watu kulingana na majina yao na ukoo wao ama ukabila wao.
Naam.
That's going extremely dangerous direction. Lakini watu wanajubilee wana haki kusema hatuwataki kwa sababu fulani fulani. Hawezi kuwa hatutaki kwa sababu jina lako linaonyesha wewe unatoka sehemu ambayo ni stronghold ya Jubilee. Secretary General wa Jubilee ninavyojua anaitwa Tuju. Tuju ndiye alikuwa mjumbe wa Rarieda. Rarieda ndiye iko Ujaluoni kabisa kabisa ambao upinzani kali unatoka. Huwezi kusema kwamba hatutaki Tuju kwa sababu Tuju ni jina la mtu anatoka mahali fulani. That's not correct.
Naam. Naam.
Sisi mimi ni wananasa. Mmojawapo wa one of our lawyers ambaye performance yake ilikuwa ya hali ya juu sana kwenye hii kesi alikuwa Bwana Mwangi. Hatuwezi kusema kwa sababu Mwangi anatoka upande ambao jina linaonyesha anaweza kuwa mtu wa Jubilee, Mwangi hawezi kutusimamia.
Naam.
That's the wrong way to do things.
Naam.
Hiyo si vizuri.
Ukiangalia koti yenyewe walio tupa wale ambao hawakubaliana na yale matokeo ya wengi kotini alikuwa Mheshimiwa Njoki Ndung'u na Mheshimiwa Ojwang,
Naam. Naam. Jackton, naam.
Ojwang, Professor Ojwang.
Naam. Naam.
Tena hao ukiangalia kulingana na majina yao utasema moja wa stronghold ya Jubilee, mwingine stronghold ya NASA, lakini hao walisikizana kisheria in their own wisdom.
Naam. NASA. Naam.
Kwa hivyo hii njia ya kuchambua vitu kulingana na ukoo is a bad one.
Naam.
It's a very very bad one. Mimi nina marafiki ambao walipigia Jubilee kura kwa sababu wanaamini wako Nambale na hawana uhusiano wote na wale ambao wanadhani kwamba wana Jubilee lazima wawe watu ambao wanatoka mahali fulani.
Naam. Naam.
That is analytically it is wrong, ni kutotumia ubongo, that is the simplest way.
Naam.
Lakini nadhani hii ilikuwa ni mpango, it's a political game, kwamba wale wamependekeza majina kwa IEBC na yale waliopendekeza nilisema ilitokana na records za koti, na sisi hatuwezi kukaa tu kama ni wanajubilee, hatutaki kukaa tu bila kusema lote lote, nasi pia tuseme kwamba hawa hatuwataki.
Naam.
Nadhani hawa they will solve it. Lakini la mwisho ni kusema strictly, kama koti haingelitaja majina, watu wa NASA hawangekuwa na uwezo wa kusema ati huyo afisa wako huyu ambaye anakaa ofisi fulani kwenye IEBC hatumtaki. You can't have that kind of level of interference. Lakini akijitokeza wazi kwamba alihusika directly, and they can see that on the computer logs, zina passwords na majina ya watu ambao walibadilisha hii badilisha nyingine, you can then say on that basis hatutaki fulani afanye kitu.
Naam.
Yeah.
Na mheshimiwa, kwa maoni yako ama mtazamo wako, nadhani tarehe ipi mwafaka ambayo tunafaa kufanya uchaguzi?
Tarehe lazima iwe before 1st of November, hiyo ni obvious, lakini hakuna tarehe ukiangalia toka kalenda ambayo ni nzuri.
Naam.
Hii inatokana wanavyosema kwa kizungu critical path, yaani ule mchakato ambao lazima ufuate ndio uambatane na sheria.
Naam.
Useme kwamba ikiwa kwa mfano tunataka kuangalia matatizo ambayo iko kwenye register, IEBC sema itatuchukua siku fulani ama wiki mzima, which means haiwezi kuwa before that week. Na tukimaliza tuna printing of papers itachukua muda fulani, tutaweza kuimaliza hiyo critical path. Huo mchakato ambao lazima ufuate ndio uambatane na yale ambayo koti ilisema ifanywe, hiyo ndio itakuwa tarehe kamilifu. Lazima iwe before 1st of November, lakini hivi vitu vyote ambavyo vitakikana viwe vimefanywa.
Naam.
Ndio sasa hii majadiliano ambao wanayo walitaka kwamba wananasa walitaka kwamba IEBC, na nadhani hata wanajubilee ni muhimu pia wao waangalie, wao nao waangalie kwamba IEBC kweli imerekebisha haya ambayo koti ilisema ifanye.
Naam.
If they are able to do it by 15th, 16th, then of course unaweza sema twende kura 17th, tutakuwa na ballot papers na vitu vingine.
Naam. Naam.
Lakini ikionyesha kwamba watawacha vitu vingine hawataviangalia kwa sababu watasema tukizidi hapo kuna mambo ya mtihani wa shule, then that is wrong.
Naam.
Kwa hivyo tarehe mwafaka ni ile ambayo inawawezesha kufanya yale ambayo yanatakikana kwenye critical path hiyo, kwenye huo mchakato ambao lazima ufuate kisheria.
Naam.
Yeah.
Alafu mheshimiwa, jambo jingine ni kwamba ni kama chama cha Jubilee kimepenyeza sana katika mkoa wa Magharibi, jamii ya Mulembe, na kuna muungano sasa unaitwa Mbeho Mbeho ambao unahusisha kina John Waluke, kina Chris Okemo, kina Bernard Washiali. Je, huoni kwamba huenda ikawa ni tatizo ama niseme kwamba huenda yakawa ni kama mawimbi yanapita na NASA katika eneo la Magharibi, kwa sababu hivi sasa tunapozungumza Ken Lusaka ameshikilia Bungoma?
Kwanza niseme wana Jubilee, Uhuru na wenzake wako huru kisheria to go anywhere in the republic kupiga siasa, kwa sababu kura inakuja, they must campaign.
Naam.
Pili, wako huru pia kutafuta wowote ambao wanadhani watafanya nao kazi.
Naam.
So at that level mimi sina matatizo yoyote, lakini sasa mimi kama mkazi wa Magharibi, mimi ninashuku kwa sababu sio kwamba amechukua hawa. Kwanza wale ambao amechukua kwa Kiingereza wanaitwa oral losers, eh? Ni wale ambao juzi juzi walishindwa kura.
Naam.
Akiwa Bwana Jirongo alisimama, sijui alipata 6000 votes ya urais republic mzima, eh?
Naam.
6000 votes, that's rounding up juu, eh? Ilikuwa chini ya hapo.
Naam.
Lusaka ameshindwa tu kura juzi juzi, eh? Na kuna gavana mpya huko amebahatika akapata uspika Rais akamsaidia akapata uspika kwa Senate.
Naam.
Okemo alisimama Nambale, nilimwangusha, ndio, si tu kumwangusha, akapata kura 3,000.
Ukamwangusha.
Hata MCS alikuwa anapata kura zaidi ya hiyo. Sioni njia yoyote anaweza kumsaidia rais. Kwa hivyo watu wa Western wanasema inaonekana kwamba hao watu ambao walikuwa leaders wetu hapa awali, Bwana Guma alikuwa leader hapa Nairobi, ametoka siasa. Mimi taacha nje wakina Washiali, Waluke na wengine hao ambao ni kweli walikuwa na Jubilee, walisimama kura kama wana Jubilee. Hao lazima wakaribisha rais wamsaidie apate kura zaidi. Lakini hawa wazee wengine wakina Ababu alisimama kura juzi, Budalangi hakupita hiyo kura.
Otuoma.
Otuoma nilistabishwa sana na Bwana Otuoma kuwa amebadilika, kwa sababu Otuoma alituambia ni independent. Hata alikuwa na petition kama independent. Sasa hata hajui petition yake itaendaje, na yeye sasa ametoka kuwa independent ameingia chama kingine. Lakini hiyo sasa sijui sheria hiyo. Ile ambayo mimi nashuku ni kwamba hao wazee wakina Marende ambao hawana maoni yote ya kisiasa, wa Kisia huyo wa Nairobi ambaye alishindwa kura juzi, hawana maoni yoyote ambao wana wafuasi ambao wanawasaidia. Mimi nadhani kwamba hao wote walienda kumdanganya rais.
Naam.
Yaani kumdanganya rais.
Naam.
Kuna viongozi kadha ambao wako ambitious ambao wangependa kusaidia na Jubilee, inaonekana hawakuwa na muda wa kuwatambua ni wakina nani. Kwa hao watu wote wale ambao wanaweza kuwasaidia na wale wajumbe tu ambao walipita kwa Jubilee, kwa sababu walikuwa na wafuasi kiasi fulani kwenye constituency zao. Lakini hao wengine ndio naitwa mbeho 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 mbeho, kikilia ukitafsiri ni kwamba nipe nipe, si ndio?
Naam.
Wa kuomba.
Naam.
Na nadhani wengi walienda up, najua kuna wengine baina yao sitawataja kwa majina ambao wana makesi kotini, they are trying to get protection, wanasongea karibu na rais ndio wapate hiyo protection. Kwa hivyo in conclusion, the rais has no problem, anaweza kwenda kokote Kenya, he can go and campaign. Campaigns are coming. Pili, he can choose who to work with. Tunashuku tu kwamba na wale wengine amechukua sasa watamsaidiaje, but we are not complaining. Sisi kama wananasa we can't complain about that kind of team hata kidogo.
Alafu mheshimiwa, tunapomalizia, je, bado mnafuatilia kwamba IEBC ifungue servers? Kwa sababu ni kama walikuwa wamekataa kufungua. Je, bado mnafuatilia kwamba wafungue ama mliachana nayo?
Lazima ifunguliwe. Hata watu wa Jubilee, na sijui kama wameiona wenyewe, ni vizuri waone servers ambazo zilikuwa na original data, what do they look like, kuna nini humo. Hiyo ni lazima wajue. Na pili, kwenda mbele kutatua haya all these doubts ni muhimu. Hizo servers, it's not confidential information, kwa sababu si mambo ya kuibadilisha. Hata kama walivyosema kotini, it's a read only access. Kwa hivyo si that is public information. Tofauti ni kwamba badala ya kuwa kwenye karatasi ni iko kwenye computer, but it's part of the public information. Hiyo kura iliisha, those servers have to be opened, they should be able to be looked at and so on. Na nadhani tunavyozungumza leo walisikizana kwamba wanaweza kuangalia those servers juu what depth of access or breadth of access, lakini wanaweza kuiangalia with witnesses na mashahidi wa kila upande, wa na IEBC wenyewe na wa upande wa Jubilee na upande wa NASA. Hiyo ni muhimu, ni muhimu kuijua, ni muhimu kuiangalia. That's not confidential information. Hivi sasa walikataa kuitoa tu kwa sababu kulingana na sheria you don't want to have self incrimination, ikiwa kwamba ina information ambayo kulingana na ile kesi ambayo iko kotini inaweza kuwasumbua kwa hiyo kesi. Maybe that's the reason, but actually it's part of public information.
Naam.
Yeah.
Mheshimiwa, naashiria kwamba tumesalia na dakika 3 tunapomalizia. Unasema nini kuhusu matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na viongozi wengine wa Jubilee kukashifu majaji wa mahakama ya juu, Supreme Court?
Nadhani first I was shocked mimi, lakini nadhani kwamba walikuwa na hasira kubwa sana. Hakudhani kwamba inawezekana kwamba koti naweza amuru kwamba ni fresh election should be held. Hiyo ilikuwa shock. Ningalikuwa mimi ningeshauri rais afanye tu official statement, angalisoma tu official statement na anyamaze, lakini walienda hata wakawa nje hadharani, alikuwa na hasira kubwa sana, and he knows kwamba hata yeye mwenyewe ni mtu ambaye anaelewa that's not the way to go. Na unajua sasa, unaona sasa, sorry, a few days later kila mtu, rais mwenyewe, naibu wake, Murkomen ambaye ni Senate Majority Leader, wote wamebadilisha Mtindo wao sasa wanasema they respect the court, they are nothing personal. They should never have spoken like that. Yale walisema imeenda duniani kote, all over the world. First thing, kuna watu wengi ambao walisifu the Kenyan Supreme Court for a bold decision. But now the reaction, immediate reaction haikuwa nzuri. Lakini nina matumaini kwamba they will now back off that one because inaonekana kwamba sasa hawaendi hiyo njia. Lakini rais anaendelea kufanya kosa lingine, anasema wacha tu hii kesi ishe, I'll deal with you, nani huyo, Maraga na Supreme Court. He can't do that. Ndio anaweza kuifanya this way, you can mess them up, but it will mess up the country. Na natumaini kwamba he'll come down and see, get his senses, so that the Supreme Court has to function. Walivyo function in 2013 and they're functioning now.
Naam.
And there are many other cases they're going to consider. Kwa hivyo hapo I don't think it was a good performance whatsoever, whatsoever.
Naam. Naam. Mheshimiwa, tunapomalizia, IEBC imesema kwamba kinyang'anyiro hiki cha duru ya pili kitakuwa kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, lakini Ekuru Aukot amesema kwamba pia anafaa kuruhusiwa kuwania. Je, maoni yako ni yapi? Wao walivyokuwa ama tuwe na wawili pekee?
Nadhani kwamba for the IEBC walivyoona matokeo ya kura ambayo tulishafanya ni ulikuwa tuna farasi mbili wanavyosema. Lakini kisheria position ya Ekuru Aukot ni kweli kwa sababu this is not a rerun, this is a new election. So nadhani mimi nadhani kwamba IEBC itakubali wengine waingie, but I suspect atakuwa tu labda Ekuru Aukot peke yake ambayo ataingia au watatu. Lakini ungaliniuliza maoni yangu binafsi, kulingana na yale matokeo hakuna haja kuingiza watu wengine, ni heri tuendelee tu na hawa watu wawili. These were the serious candidates nationally. Ndio focus ya kila mtu iwe kwamba ningependa kusaidia Jubilee ama NASA, ningependa kumpigia Uhuru, ama kuna watu ambao hawako kwenye Jubilee lakini wanataka kupigia Uhuru kura.
Naam.
Kuna wale ambao hawako kwenye NASA na wanataka kupigia Raila kura, inawezekana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo that freedom, ningedhani kwamba it would have been better just to have those two sides. We go back to the ground, we focus on it, na tuambie wananchi tuseme mmepata round 2 to do what you want to do, ile ambayo mlifanya ama something different ama something similar. Lakini hesabu haikuwa mbaya at the polling stations.
Naam.
Lakini hesabu ya kujumlisha nayo pia iangaliwe vizuri this time so we get the real results.
Naam.
Na Kenya iendelee.
Naam. Mheshimiwa, naashiria kwamba muda wetu umekwisha na shukuru sana kwamba umepata nafasi ya kuja na nakutakia kila laheri. Najua una ajenda pana sana kwa watu wa Nambale katika kaunti ya Busia na wengi wanakutambua katika sekta ya elimu.
Asante sana.
Nitakualika siku nyingine uje uangazie ajenda yako kwa wakazi wa eneo bunge la Nambale.
Asante sana.
Shukran sana mheshimiwa. Naam.
Asante sana Bwana Okello.
Naam.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji, huyu amekuwa Mheshimiwa John Sakwa Bunyasi ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Nambale. Huu ni muhula wake wa pili baada ya kuibuka mshindi katika uchaguzi wa Agosti 8 mwaka huu. Kumbuka kwamba tunajiandaa kuelekea katika duru ya pili ya uchaguzi katika kinyang'anyiro cha urais na tunasubiri kujua ni tarehe ipi haswa mwafaka. Kumbuka IEBC imetangaza tarehe 17 ambayo muungano wa NASA umepinga. Nakutakia kila laheri na tuendelee kudumisha amani. Naitwa Okello Kevin.